Lalama kuhusu gharama ya juu ya maisha. Alan Ochanda, KTN.
Naye Rais William Ruto amepuuzilia mbali madai ya kuwapo kwa mgogoro katika sekta ya elimu nchini, akisema serikali yake imepiga hatua kubwa katika kuboresha elimu katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 120 ya ubora katika shule ya upili ya Maseno, Rais Ruto pia aliwatahadharisha viongozi dhidi ya lawama zisizokuwa za mwisho na migongano ya kisiasa nchini, akisisitiza kwamba wajikite katika maendeleo na utoaji wa huduma kwa Wakenya. Grace Ng'ang'a anaripoti zaidi.
William Ruto ametetea mageuzi ya serikali yake kwenye sekta ya elimu, akisisitiza kuwa juhudi za kutatua changamoto zinazokabili elimu nchini zinaendelea kuzaa matunda.
I mean, there was no crisis when we had a shortage of 100,000 teachers. There was no crisis when there was a shortage of classrooms. Now that we have built 23,000 in 3 years, all of a sudden there is a crisis. Really?
Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 120 ya ubora katika shule ya Maseno, rais amewataka viongozi kuacha lawama na wajikite katika utoaji wa huduma, akiwatuhumu kwa kujitika katika siasa badala ya suluhisho.
Pointing, blame game, assigning other people blame will not solve us. Before you ask the next person what they have done, please have a meeting with yourself and ask yourself.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate pumziko fupi, nikirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.